Nikukaribishe mtazamaji wa Kanyuka TV, na leo tumetembelea katika maeneo ya Katonga mkoani Kigoma, na leo ndo kuna swala lile la kufunguliwa kwa ziwa Tanganyika ambapo limefungwa tarehe 15 mwezi wa 5 na limefunguliwa leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu. Tutakwenda kuzungumza na wananchi ni jinsi gani wamevyopokea hii taarifa ya kufunguliwa kwa ziwa Tanganyika. Ni mimi Mary Castor. Tupo na mvuvi mmoja wapo hapa, atakwenda kutuambia ni athari ipi ilimkumba kwa kufungwa kwa ziwa Tanganyika.
Na ilikuwa ni athari kubwa sana, kwa maana mmefunga ziwa na baada ya kufunga ziwa hamna mlichokitengeneza, kwamba kwa vijana tumefunga ziwa labda tutajishikiza kwa lipi. Kwa hiyo tumepata athari kubwa tukiwa tuko mtaani, na sisi tulichokuwa tukitegemea hapa ilikuwa ni ziwa Tanganyika, lakini ndani ya ziwa Tanganyika mmekuja kulifunga ghafla, na ndani ya kulifunga ghafla tunategemea kwanza kiwanda ni SIDO, kiwanda kingine ni ziwa. Mlichotutengenezea nyie kama sisi vijana tusipate athari ni kipi?
Kwa upande wako wewe ulikuwa unategemea ni kazi ya uvuvi tu ama ulikuwa unategemea na kazi zingine zingine?
Hizo kazi zingine zingine nilikuwa sijazitegemea kwa sababu sikuweza kujifunza kwa kazi aina yoyote. Nilikuwa nategemea kama uvuvi ndio kazi yangu.
Na vipi ile swala la kufunguliwa kwa ziwa ambao ni leo tarehe 15 mwezi wa 8, unajisikiaje wewe?
Kwa kufunguliwa kwa ziwa naweza nikajisikia ni vizuri, lakini hatujaona mandhari yake, labda ndani ya kufunga ziwa kinapatikana kipi au kimepotea kipi. Kwa hiyo maelezo sahihi yatapatikana baada ya kuwa tumeenda ziwani kupata mrejesho. Baada ya ziwa kufunguliwa, malengo yaliyoko kichwani ni mengi sana na athari tulizozipata tumeziona. Kwa hiyo nadhani kila mmoja katika malengo haya atajipanga tu sahihi na atajipanga vizuri. Kwa hiyo malengo yangu mimi ni kwamba nitajipanga kizatiti na nitakuwa niko vizuri, ili hata kama mwakani mrudie tena mnafunga ziwa, tujue kipi tutakachokifanya ili athari isiturudie tena. Na hata hiyo tena wakisema wanapunguza, tutakomaa. Maana tutazoea sasa, tutafanyaje na la kuwa ziwa itakuwa tayari ndio lishafungwa.
Ulikuwa unategemea sana kazi ya uvuvi na ulikuwa hujishughulishi na kazi zingine zozote. Hiyo kwako, kwa upande wako sasa ambapo ndo ziwa lilifungwa na ulikuwa hujishughulishi, ulikuwa unaishije?
Tulikuwa tunaishi hivyo hivyo kumtegemea Mwenyezi Mungu. Maana hata mtoto mdogo na mtoto kwenye ziwa lazima umwandalie kila kitu, kwamba hiki akilia nitampa hiki, akilia nitampa hiki. Lakini nyie mliokuja kufunga uvuvi hamkutuandalia chochote. Kwa hiyo sisi tulikomaa kama wanaume, tulikomaa, tuna wake zetu, tuna miji. Tulikomaa tu hivyo hivyo, Mungu akatusaidia. Ila isipokuwa ilifika muda tukaangalia kukaa mtaani ni swala lisilowezekana. Kwa hiyo ikafika muda tukaanza kujishughulisha na kazi za vibarua ambazo ilikuwa si sahihi kwetu, yani kama vile kujifundisha. Kwa hiyo ukipata deiwaka, ukipata kule, ukifanya hivi hivyo, ile tu siku zisogee. Na imefika muda umefunguliwa ziwa, twajisikia raha na amani pia. Ila itakapofungwa tena twajisikia vibaya.
Mimi kwa jina naitwa Mikaeli John. Mimi ni mkazi wa hapa Kigoma na ni mvuvi pia. Kweli sisi yetu, yani hicho kitu tumekipokea kwa shangwe na vigelegele kutokana na ukame tulikuwa nao kwa hii kipindi tulikuwa tumefungiwa ziwa.
Kipindi ziwa Tanganyika linafungwa, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya, tukaanza kwa sababu sisi tulikuwa tumezoea mambo ya uvuvi, alafu ndo tukaanza kuanza kutaabika, kuanza kutafuta kazi zingine mbadala wa kufungiwa ziwa. Nilikuwa najishughulisha na kazi ya ujenzi ya upande wa kama wa uwezo wa kusaidia kazi zenye kwenye mambo ya ujenzi wa kazi za manyumba. Sana sana kazi nilikuwa na yani imenikuza na imenilea ilikuwa ni kazi ya uvuvi. Hiyo kazi nyingine kama yani ilikuwa ni mbadala tu kuona kwa tumefungiwa kazi ya uvuvi, tukaona tunaweza tukafa njaa na watoto wetu na familia kwa ujumla. Kipato kikubwa nilikuwa nakipata kwenye ziwa, kwenye mambo ya kumoleka kando, yani kwenye mambo ya ziwa. Ila kazi ya nchi kavu yenyewe ni sio sana kivile kama kazi ya maji. Pana na hiyo kazi ya ujenzi nimeifanya kuona tumefungiwa kazi ya ziwa, kwa sababu hiyo kazi mimi nilikuwa sielewi na silikuwa sijui na nilikuwa sijawahi kuifanya. Na niliumia sana kwa sababu ni kazi nilikuwa nimeizoea na ndio ilikuwa inanilisha na lisha na familia.
Na ziwa Tanganyika leo linafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 8, wewe unajisikiaje hapo?
Yaani najisikia furaha ya hatari kwa sababu nimeona tayari tumefunguliwa neema, kwa sababu tumeingia kwenye mavuno. Ili tuangalie kwa na watoto walikuwa wameshindwa hata kusoma, ili tuangalie vipi namna gani kwa wanaanza kurudi kwenye shule.
Kwa hiyo kipindi ziwa Tanganyika limefungwa, watoto wako walikuwa waendelei na masomo?
Kuendelea alikuwa naendelea ila hivyo hivyo, yani kwani kama kulazimisha tu, kwa sababu kuna vingine baadhi walikuwa nakosa kama tuition, tulikuwa tunashindwa hata kuwasomesha kwa njia ya tuition.
Wanaamua kusoma tu njia ya mbadala.
Nilikuwa sina biashara yoyote, nilikuwa mama wa nyumbani. Wakati mimi nilikuwa naitegemea ziwa, niliteseka sana sana sana. Hali niliyokuwa nayo Mungu ndo anaifahamu. Yaani mimi nilikuwa mfanyabiashara wa dagaa, yani ilifikia hatua nikawa sina pesa za kufanya biashara. Hali kwangu ilikuwa ngumu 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 sana. Nikakosa hata hela kula na watoto, kila kitu. Hata unga kununua ilikuwa ni shida. Kufanya biashara hatuna pesa za kusema hata mboga zikija tulangue. Sisi hatuna mifuko ni kwetu, kutokana na hali tulizokuwa nazo, hatuna mitaji, hatuna nini jamani. Kwa hiyo ndio hivyo, hatuna mitaji.
Songoro Saidi Kitatile. Kufungwa kwa ziwa Tanganyika mimi binafsi nilipokea vizuri kwa sababu mbalimbali ambazo zilitolewa na serikali. Serikali tuelimisha jinsi ya kulinda rasilimali hii, kwamba tuilinde kwa sababu ni urithi wa vizazi vyetu, na tuachane na matumizi mabaya ambayo serikali ilikuwa inakataza. Kwa maana hiyo ilikuwa ni fursa kwetu sahihi kuona kwamba tunalindaje. Kwa hiyo serikali ilipokuja na tamko la kusema kwamba imefunga ziwa, ilikuwa na maana tujipange kuendelea na uvuvi endelevu na kuachana na uvuvi ambao sio endelevu. Lakini pia tutakuwa tumehifadhi kilichomo ili baadaye tupate mafanikio zaidi.
Na kipindi serikali inatamka hilo tamko, labda kwa upande wa wananchi wako ambao ni wavuvi, wao walijisikiaje?
Wavuvi waligawanyika, wapo ambao walijisikia vibaya kutokana na kuzuiliwa kwa ziwa kwa sababu walikuwa hawana shughuli zingine za kufanya, lakini wengine tulielewa kwa sababu gani hata tungeweza kuendelea na uvuvi, lakini kipato kilikuwa hakuna. Kwa kuhifadhi, tuna matumaini makubwa sana na ufunguzi wa ziwa kwamba tutapata mapato zaidi kutokana na uvuvi ambao tulikuwa tunaendelea nao kuvua, ambao ulikuwa sio uvuvi rasmi. Kwa mimi binafsi naipongeza serikali kwa zuio hili kiasi ambacho kwamba tumepata mapumziko na pia tumejifunza mambo mengi, hata shughuli zingine mbadala ukiachilia mbali uvuvi, tumejifunza namna ya kuishi bila uvuvi. Lakini pia tunaamini kabisa kwa hii miezi mitatu ambayo samaki dagaa wamekuwa, kiasi ambacho tunaamini tutakapoanza shughuli tutaweza kuvuna vizuri tofauti na jinsi tulivyokuwa awali. Na serikali tunaiomba tu kwamba iongeze umakini kwamba uvuvi uvuliwe kwa mujibu wa sheria na taratibu zake. Sawa, na sisi wananchi tuendelee kupewa elimu ya kutosha jinsi ya kuvuna rasilimali iliyopo hapo mbele yetu, na maisha yaweze kuendelea na raia waendelee kujipatia kipato zaidi kutokana na utaratibu ambao tunauweka.
Na baada ya ziwa Tanganyika kufungwa, wewe ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Kama ilivyo ada, mimi ni mkulima lakini pia ni mvuvi na pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo baada ya kuwa shughuli za ziwa zimefungwa, nilihamia kwenye shughuli zangu za kilimo. Nikawa nafanya subira kwa sababu siwezi kupingana na serikali. Na serikali imetoa maamuzi kwa faida zaidi. Kama utaona, hakuna serikali ambayo ina malengo mabaya juu ya watu wake. Serikali imeprove kwamba tuzifunge miezi mitatu, na sisi wenyewe wavuvi tulikubali, pamoja kwamba kulikuwa na changamoto. Kujitambua kwamba ziwa litafungwa baada ya miezi mitatu, tutaendelea na shughuli. Kwa hiyo baada ya hii shughuli kuwa imesimama, tujihusisha na shughuli zingine. Na wale ambao walikuwa hawana kazi za kujishughulisha walikuwa wamekaa kwa sababu hawakuwa na option nyingine ya kufanya. Kilichofanyika mpaka dakika hii kwamba vimetengenezwa vizimba ambavyo vinaweza kukidhi mahitaji ya wadau watu wa mwambao wa ziwa Tanganyika ambao wako chini yetu sisi. Lakini tunaamini kwa awamu nyingine serikali itakuwa imejipanga.
Kama unavyoona tupo mkoani Kigoma, maeneo ya Katonga, ambapo tunaona watu wengi wamehudhuria, wamefika katika uzinduzi wa leo, ambapo ni tarehe rasmi ambayo imetamkwa tarehe 15 mwezi wa 8, ambapo ni kufunguliwa kwa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, maeneo ya Katonga. Hii ni Kanyuka TV, mimi ni Mary Castle. Usisahau kushare na kusubscribe katika YouTube yetu.